Okay, mimi naitwa Dr. Elisha Osati, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, lakini mimi pia ni daktari bingwa katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Leo tumewaita wanahabari kwa ajili ya kuzungumzia maadhimisho ya siku ya madaktari Tanzania, na ambayo inaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 55 ya chama chetu cha madaktari. Lakini niseme tu chama chetu ni chama cha kitaaluma ambacho kilianzishwa mwaka 1964 tarehe 4 mwezi wa 3. Kwa hiyo katika siku hii tumekuwa na utaratibu wa kuadhimisha siku ya madaktari, na kwa mwaka huu pamoja na mambo mengine tutakuwa na maonyesho ya kitaaluma pale katika ukumbi wa Julius Nyerere Convention Center kuanzia tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 3. Lakini pamoja na hayo tutakuwa na huduma mbalimbali za kijamii kule Mbagala kuanzia tarehe 29 mwezi wa pili mpaka tarehe 2 mwezi wa 3. Na pamoja na yote haya tutakuwa pia na kongamano la kitaaluma kuweza kujadili na kuweza kureflect yaliyotokea katika taaluma yetu tangu tumeanza kutoa hizo huduma. Na tutajadili kuhusu hatua zetu kuelekea huduma bora kwa afya, huduma bora za afya nchini Tanzania. Na tumemwalika Mheshimiwa Rais Magufuli kuja kuwa mgeni rasmi na tunashukuru kwamba amekubali. Kwa hiyo sisi tunaendelea na maandalizi, na niseme tu hii siku ya madaktari ni siku ambayo kwa utaratibu ni tunatumia sisi kuweza kujitathmini, kuangalia tulikotoka, na tunaangalia tuliopo na tunatafakari, tunaangalia pia, tunaweka mipango ya kuendelea mbele. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine sisi pia nimesema tutatoa huduma za jamii kule Mbagala pale Zakhem kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 2. Na hizo huduma zitakuwa ni bure na tunawakaribisha wananchi wa maeneo yale waweze kufika. Lakini pamoja na hayo ni siku ambayo tunatoa tuzo kwa madaktari ambao tunafikiri kwamba wamefanya vizuri katika sekta ya afya. Lakini sio madaktari tu, lakini hata watu wengine ambao wamefanya vizuri kwenye sekta yetu, ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia maendeleo kwenye sekta. Kwa hiyo kuna watu ambao tunaamini wamefanya vizuri, aidha walikuwa viongozi waliopita, lakini pia kuna madaktari wetu wenyewe ambao tumeona kama chama kwamba hawa wamechangia kwa kiasi kikubwa. Madaktari wanaweza kawa wa vijijini, wa mijini, anaweza kawa ni daktari wa kawaida, anaweza kawa ni clinical officer, au anaweza kawa ni assistant medical officer, au anaweza kawa ni daktari bingwa, bingwa mbobezi. Kwa hiyo inategemea na jinsi kamati itakavyotushauri. Kwa hiyo tunajiandaa na hiyo siku na nipende kuwakaribisha sana.